Na salamu gani ambazo ni mwisho kabisa unaweza ukawaambia mashabiki wa timu ya R1 ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia Marechal TV kuhusiana na mchezo wa nusu fainali wa hiyo kesho?
Da, mashabiki wa R1 wakuje kujipanga, maana anakuja kulia uwanjani.
Kuja kulia.
Wanakuja kulia uwanjani, maana lazima nawafunga.
Yes.
Japokuwa vyote vipo uwanjani, lakini wao wanakuja kulia.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, ni mbele ya kisimbuzi chetu ambacho tena ni safi, na niliamua kusogezea hii hapa ya moja kati ya watu ambao kidogo ni hadimu kukutana nao, lakini kwenye maandalizi hii ya nusu fainali dhidi ya R1 uwanja huu wa Unzura pili, lakini ni timu ya Hodari FC ambao wameumiliki tukiwa zoni ya 9 Burundi, yani hii ni Nyarugusu, lakini pia ni kambi ya wakimbizi wa Burundi ambao wanapatikana hapa ndani ya kata ya Makere, tukiwa ndani ya wilaya ya Kasulu, Kigoma na ukanda wa maziwa makuu East Africa, na hii ni Tanzania. Captain Eli Milagros Memorize soma nyuma ya kamera. Habari yako kijana?
Salama.
Majina ya asili unaitwa nani?
Bizimana Kaziri.
Yes, ila maarufu Misifa.
La Misifa.
Leo nakuona upo na muonekano ambao kidogo ni wa tofauti, jezi ulovaa, lakini pia nywele ambazo unazo zimefanana. Kitu gani ambacho kimekupa msukumo wa kupunguza nywele lakini zimefanana na rangi ya jezi?
Da, ni kwamba tu unajipanga, kitu kilichopatia msukumo ni kujipanga na mechi ambayo nipo nakutana nayo.
Okay. Yes, Kadiri, ni mchezaji ambaye kidogo tumekushuhudia kwenye timu zote mbili ambazo kidogo zina historia kubwa kwa mazingira ya hapa. Mchezaji wa Hodari, unaandaa vipi mechi ya nusu fainali dhidi ya R ya kwanza ambayo sio mara yako ya kwanza unacheza na R1?
Da, ni kwamba kwa upande wangu nimejiandaa vya kutosha, niko vizuri na nafanya mazoezi kwa bidii, sababu najua naenda kukutana na wapinzani ambao na wenyewe wamejipanga sababu yangu.
Yes.
Ndio maana na mimi nimejiandaa vya kutosha ili niangalie kwamba naweza nikapata matokeo mazuri.
Yes, mazoezi ya hii leo ni mazoezi ya mwisho, yaliendaje kwa upande labda wenyewe wachezaji?
Da, mazoezi yalikuwa mazuri hususan upande wa wachezaji, tukifuata vitu ambavyo mwalimu alituelekeza.
Yeah. Okay.
Mazoezi yalikuwa mazuri na nadhani kwenye mechi tunaweza tukafanya vizuri tukifuata venye ambavyo mwalimu alituelekeza na tukikuwa na ushirikiano, nadhani Mungu akipenda inshallah tunaweza kupata matokeo mazuri.
Yes, ni wewe binafsi ni mara ya ngapi unacheza hatua ya nusu fainali na ukiwa na uzi wa timu moja kwenda kugombania? Ni mechi yako ya ngapi ya nusu fainali unacheza?
Da, hii ni mechi ya pili. Mechi ya pili.
Okay, yeah. Ya kwanza ilikuwa?
Ya kwanza nilikuwa niko upande, nilikuwa siko hapa.
Yes.
Lakini hii ni kama vile ndo mara ya kwanza nilikuwa nimevaa jezi ya Hodari nafika demi final.
Yes. Yes, demi finali hii ambayo unaenda kucheza unahisi itakuwa ni mechi ya aina gani? Kwa sababu unacheza na timu ambayo sio changa changa, na yenyewe ni timu kama Hodari, wana wachezaji wakubwa, wana washambuliaji kidogo wa kulipwa, lakini pia na nyie ni wachezaji ambao ni watoto ambao hawawezi kamwe kuwaachia watoto wengine masuala ya pesa wakaende dukani.
Da, ni mechi ya kawaida kama mechi zingine, japokuwa itakuwa ni mechi nzuri hususa upande wao na upande wetu. Itakuwa ni mechi nzuri na sidhani kama hapata kuwa masentiment play yoyote yale, lakini nadhani matokeo sisi yatakuwa mazuri kwetu, maana sisi tumejiandaa vya kutosha, japokuwa na mpinzani na yeye sio mdogo, amejiandaa. Sisi kama sisi tunamheshimu kutokana na ule uwezo wake, maana kufika hii hatua unakuwa sio timu ndogo, unakuwa ni timu kubwa. Kwa hiyo nadhani sisi tunamheshimu, lakini upande wetu tumejipanga vya kutosha. Nadhani Mungu akipenda inshallah, kwa hali yoyote ile Hii mechi ni kama final, hatuchezi maana hii mechi tunafunga. Hii mechi lazima tufunge, tuondoke na pointi 3, tuangalie kwamba tunaweza tukacheza finali, maana sisi ndio lengo letu.
Yes, ni lengo labda la kucheza fainali, lakini pia lengo lao na wenyewe ni kucheza fainali. Ushawahi kuona mechi za R1 kwenye ligi hii ambayo inaendelea?
Nakuaga nazifuatilia na nadhani na wao wanakuaga natufuatilia.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana mimi sikuagi naoga na hiyo timu R1.
Yeah. Sasa ukiachana labda na R1, kuna timu ambayo kidogo waga inakupa mashaka labda kucheza naye?
Hapa kambini.
Yeah.
Hapa kambini timu zote hapa ni nzuri.
Yeah.
Timu zote ni nzuri. Kila timu mimi nikikutana nayo nakuaga naiheshimu kutokana na ule uzoefu wa kwao wa ligi za hapa kambini. Lakini nadhani sisi tuko vizuri zaidi, maana timu yetu hii tushawahi kushiriki kama ligi sio sita hivi. Tushawahi kufika demi final kama hizi, hii inakuwa ya tatu hivi.
Yeah.
So naona timu yetu ni nzuri.
Mpo kwenye performance ambayo ni nzuri tofauti na kucheza Hodari kwa mazingira ya nje hapa. Ulishawahi kushiriki ligi yoyote ambayo kidogo ina ushindani? Kama ligi gani?
Primus League Burundi.
Ulicheza ukiwa na uzi wa timu gani?
Nicheza nikiwa na uzi wa timu ya Muyange United kuko timu ya Muyange United.
United. Ulikuwa unacheza namba ngapi?
Namba 5 ndo namba yangu.
Yes, kama kawaida. Lakini pia ushindani ambao ulikuwa unakutana nao kule na huu ambao unakutana nao hapa, kuna utofauti gani labda kwenye masuala ya upinzani?
Utofauti lazima uwepo, maana mpira wa Burundi na Tanzania uko tofauti.
Yeah.
Burundi wanacheza kama Hispania, lakini hapa ni kama vile Uingereza.
Yes, hapa nguvu sana, akili ndogo, lakini pia kule wanatumia pia wa kuachia kugusa na kuachia.
Tunagusana, tunafikia akili nyingi kweli.
Yes, ningetaka labda waambie mashabiki wa timu yako ya Hodari kuhusiana na mchezo wa kesho, nini ambacho watoke nyumbani wakiwa na uhakika kwamba wataenda kukiona uwanjani?
Ni kwamba mashabiki wa Hodari wajitokeze kwa wingi, wasikate tamaa, wakuje watupatie support ya kutosha, maana nadhani sisi bila wao hatuwezi kufaulu. Maana mchezaji ni mashabiki. Nadhani mashabiki wakiwepo, wakija kutusapoti, wakijitokeza kwa wingi, na sisi tutafanya kama wao wanavyotaka.
Yeah. Okay.
Mashabiki waonekaneni, msikate tamaa hadi dakika za jioni. Nadhani mambo yatakuwa vizuri hadi finali. Sisi lengo letu ni final.
Yes, unahisi labda kocha anawasaidia kitu gani ambacho labda kilikuwa ni kipya mlikuwa hamjawahi kukutana nacho kwenye makocha wengine?
Ni kwamba kocha zoezi anazotupatia ni nzuri, mifumo, kila kitu, kuna tekniki, zoezi, vitu kocha ambavyo anavyotupatia sisi tunavipendaga sana, maana ni mazoezi ya kujiandaa kwa hususa kwa hii mechi. Tulishapewa mazoezi ya kutosha, maelekezo, tekniki. Kwa hiyo nadhani tunakwenda kufanya vizuri Faza.
Yes, hili swala labda la kubadili wachezaji kwenye timu ya Hodari kwenye mechi tofauti tofauti, wewe kama mchezaji ambaye unacheza katikati ndani ya uwanja, halikupi changamoto ulicheza na huyu kwenye hii mechi, lakini mechi inayofuata unajikuta unacheza na mchezaji mwingine, halikupi changamoto?
Ni kwamba mimi ili swala kusema sijui Hodari tunabadilisha wachezaji, kwa mfano mimi yoyote yule, ila tu nadhani mwaka huu, msimu huu kwenye hii ligi hii hajawahi kubadilisha mchezaji yoyote yule. Wale ambao nilianza nao kuanzia Gisporo hadi sasa hivi nimpomfunga maana kali, nadhani ndio hao hao watakaotumika kwenye hii mechi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo hapata kuwepo mabadiliko yote yale. Tofauti tu mabadiliko ambayo yapo yanakuja ni kwenda tu kufunga hiyo mechi.
Ndio tofauti ambao.
Ndio tofauti, sisi tunakwenda kufunga, yani ndio lengo letu sisi.
Yes. Hii mechi ambayo ligi ambayo inaendelea, mechi gani ambayo ulicheza ukahisi ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu tofauti na mechi zingine kwenye ligi hii ya watoto wadogo?
Abe. Japokuwa Abe nimemfunga goli 2, lakini Abe ni timu nzuri.
Yeah. Yeah.
Ni timu nzuri, ilikuwa ni mechi ya mvutano, vuta ni kuvute, vuta ni kuvute. Japokuwa matokeo uwanjani ni matatu. Ni kawaida, lakini tuliwafunga. Japokuwa mechi ilikuwa ni nzuri, maana yake ilikuwa ni mvutano, wao walikuwa wanatuvuta na sisi tunawavuta.
Yes, unahisi labda ugumu ulikuwa ni wa aina gani kushambuliwa, aidha nafasi nyewe za kupita zilikuwa hazipo?
Ni kwamba tu ndo mpira jinsi ulivyo. Ni mvutano, kwa sababu sisi tusingewavuta sisi peke yetu, ilikuwa inatakiwa na wao watuvute. Ndio maana hiyo ikawa imetokea, lakini ABN ndo timu nicheza nayo nijihisi kweli kwamba hii timu hii ni nzuri sana.
Yes, una salamu gani ambazo ni mwisho kabisa unaweza ukawaambia mashabiki wa timu ya R1 ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia Marechal TV kuhusiana na mchezo wa nusu fainali wa hiyo kesho?
Mashabiki wa R1, Wakuje kujipanga, maana wanakuja kulia uwanjani.
Kuja kulia.
Wanakuja kulia uwanjani, maana lazima nawafunga.
Yes.
Japokuwa vyote vipo uwanjani, lakini wao wanakuja kulia.
Yes, ni dakika 90 ambazo zitakuwa ni za vuta ni kuvute, lakini mashabiki wa R1 mnaambiwa endapo kesho kutwa itafika saa 2 kamili hamjaamka, hebu bisheni mlango, labda wasiwe wakajinyonga tayari. Hayo ni maneno ya Misifa, moja kati ya mabeki wakati ambao wanapiga kabumbu ya kutosha miguu ambayo kidogo ina macho ya ziada. Mimi ni Captain El Milagroso Memorize, nyuma ya kamera ni Marechal TV. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata kile ambacho tunakuletea cha michezo na burudani. Bye. Na baadaye kidogo.
Hii ndio raundi ya mwisho namalizia mazoezi.
Baba mzazi.
Coach. Huyu 17 anaitwa 17. Anaitwa Eli.
Kwa nini?
Huyu ni Mrundi naye huyu.
Kwa nini?
Alishamuona mtoto.
Namba 9.
La. La. La.